Tuweze kuenda mapumzikoni, basi ingekuwa vyema sana labda tuweze pia kuakisi vile ambavyo kumekuwa na masala mazito katika vile ambavyo timu zetu za soka ngazi za mashinani zimefaidika na swala zima la kurejea kwa Chapa Dimba na Safaricom. Ni kwa sababu gani? Tumekuwa tukisema mara nyingi sana kwamba tunafaa kuanzia pale katika nyasi, lakini kidogo hatujawahi tukipata vizuri sana watu ambao wako tayari sana kufadhili masala ambayo ni ya soka katika ngazi za mashinani. Lakini mwaka huu kukawa na mengi sana, kukawa na ile ambayo ni ya Talanta Hela kwa vijana chini ya miaka 18 na 20, kukawa pia na michezo ya shule za upili, lakini zaidi mziki mnene mtaani ukiwa ni kuhusiana na michuano hii ambayo imekuwa ni ya Chapa Dimba na Safaricom, ambayo bila shaka basi katika weekend ambayo imepita imekuwa basi ni kuingia kule katika ukanda ambao ni wa mashariki, ambako kwa kweli basi ilikuwa ni mkondo wa mwisho kabla kuingia katika breki ya Krismasi. Mwaka mpya tukianza, basi tuingie kule upande wa pwani ili mradi tujiandae kwa sababu ya kuingia katika ile fainali ambayo itakuwa ni ya kitaifa. Na ni kwamba tayari ukiangalia vile ambavyo imefanyika ni kwamba timu yetu ambayo tumetarajia kwamba iwe inafana vizuri sana katika michuano hii, bila shaka basi ile ambayo ni under 18 katika soka imekuwa pia ikifaidi sana kutokana na hii ambayo ni ya Safaricom Chapa Dimba. Najua kwamba mwanahabari mwenzetu Geoffrey Mwamburi bila shaka basi alikuwa kule upande wa Meru weekend ambayo imepita, akawa basi anajiandaa sana kutuambia kile ambacho kilijiri katika fainali ambazo zilikuwa basi ni za bila shaka basi ukanda wa mashariki. Baadhi ya kaunti Embu, Makueni kule, Kitui, Meru, Tharaka Nithi zikitoa baadhi ya watu ambao walikuwa wanashiriki katika bila shaka michuano hiyo. Na ni kwamba timu hiyo ambayo ni ya Predators ilifungwa katika fainali ya timu ambayo ni ya Chuka, na ikawa basi tumeshuhudia wale ambao watawakilisha ukanda huu wa mashariki katika fainali za kitaifa.
Goli lake Karoli Wakesho kunako kipindi cha kwanza lilitosha kuipa timu yake ushindi muhimu na kutawaza mabingwa wa kipute cha Safaricom Chapa Dimba ukanda wa Mashariki wakishiriki kwa mara ya kwanza.
We know even our county is happy, our principal.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya St. Bridges Siomonyo, Jacqueline Kasunza, aliyeshuhudia warembo wake wakinyanyua ubingwa, hangeweza kuificha furaha yake, akitaja ufanisi huo kuchangiwa pakubwa na mtaala mpya wa elimu wa CBC.
Wow, it is great. Our name is selling. We are great. We feel that my girls are getting empowered, they are getting encouraged, and success is coming our way. We have certificates in music up to national level, and this has also gotten me a win that I'm a member of the Kenya Music Executive Council.
Mara ya kwanza nilikuwa nafunza shule ya upili ya Kaveta, na hapo ndo nilishiriki nikatolewa katika inter-counties zilizokuwa zinachezewa Machakos third edition. Nilipopata transfer nikaenda Siomunyo. Wakati nilisikia hili, na kwa sababu mimi nishaishiriki, nikasema sasa ni wakati wangu, na nikajituma.
Mshambulizi wao matata Lilian Vati aliyefunga magoli mawili katika mechi ya nusu fainali dhidi ya Mavoko Stars kutoka kaunti ya Machakos anasema wasichana hao kutoka mashinani Kitui wako tayari kutamba katika fainali za kitaifa mapema mwakani.
Tumefanya Chapa Dimba for the last 4 years na tunafurahia sana kwa sababu hii platform ni ya kupatia vijana na wasichana opportunity ya kuonyesha talanta zao.
Nawashukuru kwa vile waliweza kutusaidia tukaweza kukuza talanta zetu, na watusubiri tu.
Katoto kadogo kako kidato cha kwanza, na ninashukuru Maulana kwa sababu alitupa huyu msichana. Mimi maombi yangu ni muone ameendelea, kabla hajafika kidato cha nne ni muone amejoin timu ya nchi Harambee Starlets.
Chuka Scorpion kutoka kaunti ya Tharaka Nithi ilitamba dhidi ya majirani zao Predator kutoka kaunti ya Embu baada ya kuwalima kwa penalti 5-3 kutokana na sare ya bao 1-1 katika muda wa kawaida na kutawaza mabingwa katika kitengo cha wavulana.
In this region tumepata over 400 teams registering. Inaonyesha kuwa ilipatia watu wengi an opportunity. Wale walikuwa last time na wale pia hawakuwa, just to give them an opportunity.
On behalf of my teammates tunawashukuru tu sana. Manze, hii ni platform poa sana ya kuweka vijana hapo juu. At least hii kuna unaweza sema at least umeonekana mahali.
Mostly hata si maneno na pesa, lakini development yao ambapo walikuja na wamefika penye wako.
Mimi nawasihi kwamba Safaricom wanaweza fanya kitu waendelee, manake ni vijana wazuri kama venye wanaona.
Washindi walituzwa shilingi 250,000 kwenye kipute hicho kinachonuia kukuza talanta mashinani kote nchini kwa wavulana na wasichana kati ya miaka 16 hadi 20.
Kanda ambazo kwamba zimesalia zitakuwa zinaanza ukiwa ni mwezi wa Januari, lakini swali ni je, talanta ambazo zinachipuka hapa zitakuzwa namna gani kuweza kuwafaa wachezaji katika ngazi ya kimataifa? Haya yote yanafanikishwa na kampuni ya Safaricom. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Kinoru, kaunti ya Meru, jina langu ni Geoffrey Mwamburi.
La présidente Mama Samia.